Chomoza, a hub of hope.
Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha katika viwanja vya Zakhem Mbagala. Tayari chambo kimeenda kufichuliwa sasa, na hapa ndipo ambapo kinaonekana kitu hapa. Hapo ndipo ambapo kitu kinafukuliwa. Tayari fichua fichua, mkutano mkubwa kabisa viwanja vya Mbagala Zakhem, uso kwa uso na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao. Na wakati huu tayari fichua fichua inaanza kufichuliwa sasa hivi, na hapa ndipo ambapo unatazama panachimbwa kwa ajili ya kuweza kutazama nini ambacho kinafanyika. Fichua fichua, hii ndio maana kubwa kabisa ya kuwepo na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao. Ni mtaa kwa mtaa, eneo kwa eneo, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha amefika katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Kila kitu kitafichuliwa leo, na tayari hapa anachimbwa kwa ajili ya kuweza kutazama kwa uzuri kabisa.
Na maombi, na ninyi vueni mabegi yenu, msije mkaonekana ninyi ndio mnaweka vitu humu. Vueni mabegi.
Ni maelekezo hayo,
Haya, chimba hapo. Hapo.
vitu vinachimbwa, na hapo natazama fichua fichua, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Inafichuliwa mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, fichua fichua, uso kwa uso na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, tuko live katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhem. Ni baada ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kuanza kupita mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro,
Chimba, chimba nani?
chochote kilichofichika, chochote ambacho kimefichika lazima kifichuliwe.
Chelewesha kule.
Unavyotazama hapa ni katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Tayari fichua fichua kazi yake inafanyika. Lazima tujue nini kimefichwa katika uwanja huu wa Mbagala Zakhem. Tayari tumeshuhudia hapa, macho yake yameshaona. Huyu ni muonaji, ndiyo maana kubwa ya kuitwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, muonaji baba lao. Katika viwanja vya Mbagala Zakhem tayari kimeanza kuonekana kitu hapa, kinachimbwa kitu, kinachimbwa kitu hapa katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhem kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inafanyika. Ni uwanja huu wa Mbagala Zakhem, viwanja vya wazi hivi ambapo mara nyingi sana kumekuwa na mambo kadhaa, lakini sasa hapa ndipo ambapo unapotazama kwa uzuri kabisa, na hiko hivyo muonaji kuhani ameshaona kuna kitu ambacho kimefichwa katika ardhi hii ya Mbagala Zakhem, na amewapa maelekezo kabisa wavue mabegi kabisa ili sije kaonekana kabisa kwamba wao ndo wameweka kitu hapa. Sasa macho yake yametazama akiwa madhabahu juu kabisa, na hivi ndivyo ambavyo imetekelezwa. Na tayari kimeshaonekana kitu cha kwanza kimeonekana kabisa, mtazamaji wa Jehova Jireh TV, hiki ndicho ambacho kimeonekana. Anakinyoshea mkono, anaendelea kufichua hapa, anamwambia bado kinaendelea kufichika kitu, bado kitu kingine kinaendelea kufichuliwa. Tayari kitu ambacho kinafanyika kwa uzuri kabisa. Tayari kitu kinalia, kitu kinalia. Hivi ndivyo ambavyo inafanyika hapa katika uwanja wa Zakhem Mbagala. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao. Vinaonekana vitu hapa, vinaonekana vitu hapa tayari. Kwenye sahani tayari vitu vinafichuliwa hapa, vitu mbalimbali vinaonekana hapa. Muonaji ameona vitu vilivyozikwa, mfano wa pini na vitu vingine. Pini zinaonekana hapa, kibuyu kinafunguliwa. Nini kimo ndani ya kibuyu hiki? Kuhani ametazama akiwa katika madhabahu, na sasa amekuja kufichua kile ambacho kimefichika hapa. Hiki kinachoonekana ni mfumo wa jeneza, ni mbao hizi zimetengenezwa kama kuna vitu vimezikwa hapa. Ametangaza na amezungumza kabisa kwa maonaji, kwa maono yake ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Tayari jeneza linafunguliwa, hili ni mfano wa jeneza. Kuna vitu vinaonekana hapa tayari, vitu vilivyofungwa, vitu vya mafundo vinaonekana hapa kama vile ambavyo tazama, mtazamaji wa Jehova Jireh TV, natazama tayari vimepatikana na sasa vinapelekwa.
Chomoza, a hub of hope.